Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala nabiyina Muhammad almab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa mawalahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul aiza. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, tuko ndani ya mwendelezo wa darsa zetu biidhnillahi tabaraka wa taala. Idha aradta an tabki shaitana, ukitaka shaitani aliye sana, ifal hadha shay, fanya jambo hili. Yani ukitaka shaitani awe dhalili na aliye sana, basi fanya jambo hili ambalo nitakuelekeza ndugu yangu mpendwa mtazamaji. Shaitani atakuwa dhalili na atalia sana. Unachotakiwa kufanya, tabhath mahallu sijida fil Qur'ani, tafuta ndani ya Qur'ani, chukua udhu wako vizuri, chukua mashafu yako vizuri, au kama umehifadhi basi tafuta pahala ndani ya Qur'ani kwenye aya ambayo ndani yake kuna sijidatu atilawa, inaitwa sijidatu tilawa. Wataqra, utasoma hiyo kama ni hiyo aya, thumma tasjudu sijidati alwahida wa hiya sijidatu tilawa. Pale katika ile aya katika Qur'ani kuna aya ambazo ndani yake kuna sijidatu tilawa, yani sijida ya kisomo, utasujudu ile sijida. Sijida hiyo inakuwa ni moja tu. Sasa sijida hii ndugu yangu wapendwa watazamaji, sijida ndio ambayo inamfanya shaitani anadhalilika na analia kwelikweli. Yanatazili shaitana bihadhihi sijida, shaitani anakuwa ananyong'onyea na anashindwa kabisa kuhimili, na mpaka inafika anatoa machozi na analia kwa kujuta sana. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ametuelekeza katika hadithi yake, anasema idha qaraa ibnu adama, anaposoma mwanadamu sijidatan, sijida, yani anaposoma aya ambayo ndani yake kuna sijida, fasaja na akasujudu ile sijidatu tilawa, itazala shaitana wa huwa yabki, shaitani huwa wallahi anakosa nguvu, anaanguka hali ya kuwa huku anatoa kilio kikubwa sana sana, na huwa anasema ya wailani, ole wangu mimi. Umira bin adama bisujudi, mwanadamu ameamrishwa kusujudu, fasajada na akasujudu, falahul janna, yeye atalipwa pepo. Ole wake mimi ambayo nimeambiwa ni sujudu lakini nikakataa. Iblis laanatullah, ama shaitani laanatullahi alayhi, huwa analia sana pale Muislamu anapochukua Qur'ani anasoma na anapofika pahala pa zile aya kuna sehemu ya kusujudu sijidatu tilawa, basi huwa analia sana. Kwa hivyo ukitaka kumliza huyu na kumdhoofisha, chukua kwa mfano aya ifuatayo, utasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, sanad'u zabaniya kalla la tuti'uhu wasjud waqtarib. Hizi pia ni miongoni mwa aya ambazo kuna sijida ndani yake. Sanad'u zabaniya kalla la tuti'uhu wasjud waqtarib. Hapa unaporomoka kwenda kusujudu. Sasa wakati unaporomoka kwenda kusujudu, hapa shaitani huwa anakuwa dhalili, anaanguka chini na anakuwa analia kwa majuto, anajuta. Mwanadamu anasujudu, kaambiwa asujudu, kasujudu, lakini yeye aliambiwa asujudu lakini kashindwa na akagoma na akakataa, na anaendelea kumwasi Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ndugu yangu mpendwa mtazamaji, hizi ni pia ni katika silaha za kumuondoa shaitani, za kumliza shaitani na sikukaribie kabisa. Tumia njia hii unaposoma Qur'ani, ukifika mahalu sijida atilawa, mahali pana sijida ya kusujudu kwa ajili ya kisomo kile, kuna alama zipo ndani ya Qur'ani maarufu zinajulikana, basi utakwenda kuporomoka moja kwa moja sujudu, na shaitani pale analia kweli kweli. Wallahu alam, na tusahau kushare hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.